Mwekezaji wa shamba lililokuwa na mgogoro na wananchi wa kijiji cha Shaurimoyo wilayani Babati mkoani Manyara kwa zaidi ya miaka 10 ameamua kurejesha shamba hilo kwa serikali ili kumaliza mgogoro na wananchi.
Mwekezaji huyo wa kampuni ya Republic Body Builders Limited amerejesha shamba la ukubwa wa ekari 1098 kutokana na mgogoro mkubwa baina yake na wananchi uliosababisha uharibifu wa mali zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka mkoani Manyara ana taarifa ifuatayo.
Hili ni moja ya mashamba yanayomilikiwa na mwekezaji kampuni ya Republic Body Builders ambaye ameamua kurejesha shamba lenye mgogoro na wananchi, ikiwa ni agizo la utekelezaji wa agizo la Rais la kuwataka wawekezaji wanaomiliki mashamba makubwa bila kuyaendeleza kuyarejesha serikalini. Wakati wa mgogoro huo, wananchi walivamia mashamba na kuteketeza mali mbalimbali za mwekezaji huyo na kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 3.
Hapo ndo mahali tulikuwa naishi mimi miaka 3 iliyopita. Mahali tulichomewa mali na matrekta ambayo sasa hivi nimeyapeleka mjini kwa ajili ya kutengeneza mastore, zilikuwa godown huku.
Akikabidhi hati ya shamba hilo kwa mkuu wa mkoa wa Manyara, mkurugenzi wa shamba hilo Parvinda Sanyota amesema ameamua kurejesha shamba hilo ili kumaliza mgogoro na wananchi.
Ilifikia hatua bora tuwaachie wananchi, ikawa tulivutana mpaka kuchomeana mali, lakini nashukuru Mungu kwamba tumefika hatua nzuri mahali pale tumekaa pamoja sote sisi wananchi.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joy Bendera amesema hatua ya mwekezaji huyo kutoa shamba kwa wananchi imemaliza mgogoro uliodumu kwa zaidi ya miaka 10.
Ametoa maamuzi leo, amesema hataki tena ugomvi na wananchi wa eneo la kata ya Kitendaji na Shaurimoyo. Leo anarudisha shamba lake, nasema ni shamba lake kwa sababu ndio mwenye lizi, na lazima hilo tulielewe, mwenye lizi ni yeye.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Shaurimoyo wamemshukuru mwekezaji huyo.
Mgogoro wa muda mrefu umefikia hitimisho mwaka huu. Ni jambo la kumshukuru pia Mungu na yeye pia.
Ila wananchi nawaomba kwamba wawe wavumilivu mpaka serikali itakapochukua utaratibu wa kuwagawia, warizike na kile ambacho kitakachopatikanika. Ardhi imeshakuwa ndogo, lakini watu ni wengi.
Umefanya jambo la kiungwana. Kama jirani yako ana shida, kuliko kuendelea na migogoro isiyokuwa ya lazima, tumeamua kumalizana katika njia ya mazungumzo mbele ya viongozi wetu. Niseme viongozi wetu kwa niaba ya wananchi, hatutawaangusha.
Serikali ya mkoa wa Manyara imewataka wananchi wa kijiji cha Shaurimoyo kwa watulivu wakati taratibu za kuwagawia zikiendelea. Kutoka Babati mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale.
Asante Nico Mwaibale. Na kutoka Manyara basi tunaelekea nje ya mipaka ya Tanzania ambapo tunaelezwa kuwa waziri